Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niongee juu ya utume wa familia, kwamba utume wa familia ni utume msingi katika kanisa, kwa sababu familia ndiyo kanisa la nyumbani. Yaani kila kitu kinaanzia kwenye familia, kwa sababu hata dhambi ilianzia kwenye familia ya Adamu na Eva. Ndio maana Mungu ili aondoe hiyo dhambi aliitumia familia ya Yosefu na Maria, kwamba mwana wa Mungu akazaliwa katika familia, akalelewa katika familia na akajitambua akiwa ndani ya familia, ndio alianza utume Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo basi kanisa linaendeleza namna ile ile ambayo Mungu aliitumia familia ili uinjilishaji uendelee. Katika nchi yetu ya Tanzania kwa mfano, baada ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, katika maazimio ya kichungaji ya uinjilishaji mpya, ilionekana kwamba kanisa la kwetu Tanzania, ili uinjilishaji uwezekano, lazima tuzipe familia nafasi kubwa. Ndio zikaanzishwa jumuiya ndogo ndogo, kwamba jumuiya ndogo ndogo ni familia 5, 6, 7 mpaka 12 zikae pamoja kwa lengo kwanza la kusoma neno la Mungu, pili la kusali na kuendelea kutafakari juu ya mafundisho ya kanisa. Kwa sababu mtoto anapozaliwa ndani ya familia analelewa, anafundishwa mila na desturi za wazazi, za makabila ya wazazi wao, za nchi yao, lakini anafundishwa imani. Ndio maana tunasema familia ni shule ya imani, ni shule ya maadili. Kwa hiyo utume katika familia ndio utume wenyewe wa familia. Yaani kanisa katika ujumla wake linaongea juu ya utume wa familia, lakini kanisa lenyewe, yani familia, kanisa dogo linaongea juu ya utume ndani ya familia, utume katika familia, ambapo baba na mama walipofunga ndoa waliulizwa swali la msingi kwamba je, mpo tayari kupokea watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama Kristo anavyotaka katika kanisa lake? Kwa hiyo ndio utume unapoanzia wa kupokea watoto na kuwalea kama mtoto Yesu alivyopokelewa na Yosefu na Maria, wakamlea kadiri ya mila na desturi zao, kadiri ya dini yao. Walimtolea hekaluni, walienda naye hekaluni, wakatoa sadaka Pasaka, mpaka akajitambua mwenyewe, akaja kusema hapa hekaluni nyumbani kwa babangu. Hayo ni malezi ya familia, ni utume katika familia. Kwa hiyo sisi leo mtoto anapoenda kupata mafundisho ya komunio ya kwanza, anatakiwa tayari awe ameshapata mafundisho msingi nyumbani. Kwanza, fundisho la kwanza kwa mtoto ni kusali, kwa sababu familia inayosali pamoja inaishi pamoja. Hivi mtoto akifundishwa kusali ndani ya familia yake, ile sala aliyofundishwa na baba na mama hata isahau katika maisha yake. Hata akibadilisha dini akawa dini nyingine, tufikiri labda ameingia dini ya Uislamu, ili ajisikie kweli amesali siku hiyo, hata kama yuko ndani ya msikiti, na hakika atasali sala ile aliyofundishwa nyumbani na baba na mama, kwa sababu familia inayosali pamoja ndio inakaa pamoja. Ili ajisikie yuko na baba na mama, atasali sala aliyofundishwa na wazazi. Hivyo basi utume katika familia ndio utume wa familia katika kanisa. Kila baba, kila mama ni mlezi na mwalimu wa dini katika familia yake. Na familia hizi tukizilea vizuri ndio kanisa linakuwa imara. Ndio maana jumuiya ndogo ndogo zina lengo la kuimarisha familia ili baadaye tuweze kuwa na kanisa lenye nguvu. Ni utume maalum. Tunasema kwamba jumuiya ndogo ndogo zina lengo la kulifanya kanisa liwe familia ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kukwepa familia. Kama Mungu mwenyewe hakukwepa familia kwa kumleta mwanaye azaliwe ndani ya familia, basi mimi leo siwezi kukwepa familia kwa sababu nimezaliwa na baba na mama. Mtu anazaliwa kwenye familia na ataanzisha familia yake. Kwa hivi uinjilishaji unaanzia kwenye familia, unaendelea kwenye familia na unahitimishwa kwenye familia. Utume wa familia ni utume msingi katika utume wote wa kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.